Na ngoja nikwambie, mimi nina shuhuda ya sehemu nyingi ambazo nimeenda kuhudumu. Kuna sehemu ambapo nilialikwa, nilitaka kuweka kiwango, na kiwango ambacho nilitaka kukiweka kilikuwa ni kidogo kweli. Nikiwadharau, nikisani hawa watu hawawezi kunipa kiasi hicho. Lakini Roho wa Mungu akaniambia, Don, usiweke kiwango. Huwezi kuamini, nilipoenda kuhudumu nilipewa zaidi, mara tatu zaidi ya kile kitu nilichokuwa nakiwaza. Zinatokea. Najua kuna wengine wanadhani haiwezekani, zinatokea. Lakini kitu kingine, nimezungumzia issue ya thamani. Kuna kitu kikubwa nimejifunza hapa karibuni. Usijaribu kujilinganisha na mtu. Labda leo akaitwa mtumishi wa Mungu huyu na wewe ukaitwa hapo katikati, ukakuta mwenzako amebarikiwa au amepewa sadaka zaidi ya wewe, ukasema wamenidharau mimi, mbona wenyewe wana hivyo. Ni hata kwenye ofisi nyingine unaweza kukuta kuna bosi the same nini wanaita, wanafanya the same, niseme the same level, wana operate kwenye the same level. Unakuta huyu analipwa milioni 8, lakini the same work anafanya mtu mwingine analipwa milioni 4. Ngoja nikwambie kinachosababisha kazi hapo wala tatizo hapo, wala usiingie katika ishu ya kulaumu wala nini. Tengeneza kipawa chako na kiinue kipawa chako, au inua thamani yako wewe kama wewe, mpaka to the level that watu wakikutizama, mtu anajipigia mahesabu mwenyewe kwamba huyu mtu siwezi kumpata kwa gharama hii. Dr. Ipiana nimemtaja, amekuwa akishuhudia akisema ni kweli alishafanya kazi kwenye manager level, alishafikaga kwenye hizo level za, alikuwa manager somewhere, daktari. Ilifikia mahali akipeleka CV yake somewhere, wanashindwa kumchukua kwa sababu wanaogopa, hawawezi kumlipa, wanahisi hivyo kwamba this is too much, ninaweza nikashindwa kumaccommodate huyu. Tengeneza uthamani wako mpaka watu wenyewe waone, lakini pia sio watu wanaona. Mungu anaona thamani yako na anazungumza na watu. Sasa usinikoti vibaya kama unalipwa 10,000, sitaki kudharau kwamba thamani yako ndo hiyo hapo, lakini weka hasira ya kutengeneza thamani yako kufikia level. Sio wewe wakati mwingine unaweka price tag, ila God, Mungu ataweka hicho kiwango cha pesa kwa ajili yako. Utafika mahali watu wanapiga simu watasema, I say tunakuhitaji kwa kazi hii na tunasema tuna dola kiasi fulani. Wao wanatamka. Hiyo ni rahisi sana na unajua unamshukuru Mungu sana ikifikia hiyo level, lakini sio wewe kujitamkia. Watu ukiwa unasema wewe ni milioni 3, inamaanisha thamani yako. Wanaweza wakaambia, wanasema basi huyu tutampata kwa milioni 3 tu, lakini kwa level ambayo Mungu anakupeleka ni level ambayo uko juu sana, na wanadhani wewe unadhani uko bado kwenye hiyo level ya milioni 3, lakini Mungu kumbe ana watu anaweza kuzungumza nao ambao wanaweza kukupa zaidi ya hiyo pesa. Kwa hiyo aspect ya kwanza mimi sikubaliani na hicho kitu. Lakini pia kuna kitu cha upande wa pili. Wewe ambaye unaenda kufanya huduma au wewe unayemwalika mtumishi wa Mungu sehemu aje kufanya huduma, ni lazima ujue ni kwa nini unamwalika, na ni lazima kama ni Mungu amekuandaa na ameandaa hicho kitu, ni lazima akuambie namna gani unaweza ukamsababisha huyo mtu kwanza akafika mahali anapofika hapo, anafikaje? Pili, anaishije? Tatu, kwa nini unamwalika? Kwa sababu kuna vitu vingi. Watu wengi siku hizi wanaishia kuwaalika watu na unaingia kwenye gharama ambazo hukupaswa kuingia. Kwa sababu gani? Labda hukusikia vizuri. Watu wengi hawapendi kufanya katika